Mama, dereva ameshafika tayari anakusubiri.
Baba yenu amenidhalilisha sana. Amenivunjia heshima, ameondoa thamani yangu. Kwa nini ananidhalilisha kiasi hicho?
Mama, tatizo nini? Baba amefanya nini yani? Kuna nini?
Amempa ujauzito mwanamke mwingine, anatembea naye kila sehemu bila uoga wowote, bila kujali heshima yangu. Kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Nimemkosea nini mimi?
Tafadhali naomba tulia. Sawa. Hizi picha tu wala zisikufanye uamini kitu chochote unachokiona. Msubiri arudi. Mimi naamini ana majibu yote ya kutosha na kukuridhisha. Sasa ndio utajua kama ni kweli au la.
Acha kutetea uchafu wa baba yako wewe. Hizi picha na video vinajitosheleza kabisa kuamini nilichokiona. Baba yenu ni mchafu sana, sana kabisa.
Mama, usimhukumu mtu bila kuongea naye. Msubiri baba arudi. Mimi na uhakika na maelezo ya kutosha na kukuridhisha kuhusiana na hizo picha. Tafadhali naomba utulie.
Nimefanya vitu vingi sana kwa baba yenu. Sana kabisa. Nimeweka uhai wangu rehani kwa ajili yake na kile kinachotuzunguka. Kwa nini athamini mchango wangu? Leo anakuja kunidhalilisha kwa vitoto vidogo hivi. Sura yangu naiweka wapi mimi? Hapana mwanangu. Nina uchungu mkubwa sana. Nimetoka mbali sana na baba yenu. Nimevumilia mengi sana. Hakupaswa kunilipa haya.
Basi mama. Hizo kauli zinaniumiza hata mimi mamangu. Naomba utulie. Sawa mamangu mpenzi. Sawa. You know I love you, eh? Usilie mama, sawa? Mimi mwanao